Ameenda ati kwenda Mount Kenya. Na kichwa iko juu ya hii kichwa tunataka ikae kwa ofisi isaidie kutatua shida tuko nazo. And that is why I want to tell you ile ninajua juu ya Fred Matiang'i. For the 10 years Ruto aliweka kichwa juu ya gari. Yeye ndio alikuwa deputy ya Uhuru Ruto, si mnajua hiyo? Lakini aliweka kichwa juu ya gari na akaingia kazi ya tangatanga. Amekuwa akitangatanga tangu 2013 mpaka wa leo. And between 2013 and 2022 alipokuwa anafanya tangatanga, mwenye alikuwa deputy ya Uhuru ilikuwa Dr. Fred Okeng'o Matiang'i. Na mimi ndio niko na furaha kwa sababu ile chama alifanyia miaka 10, ameamua kutafuta kiti cha urais kupitia chama cha Jubilee. Na hii chama ya Jubilee ndio ilifanya ile kazi ambayo imefanyika. Hata hapa najua kazi ambayo moja nasikia inafuatia ni kuna barabara ilitengenezwa hapa inaitwa Chabera Chepilati Road. Ilikwisha haikukwisha? Tamu ya kwanza. Ekerenyo Misambi Road ilikwisha haikukwisha? Na kazi ikafika hapa. Nyinyi mnajua nyinyi ndio town ya pekee ambayo iko na Central Bank. Yes, this region. Na immigration. Kazi ya nani? You can see something that a person has done. Kuchaguliwa sio tu kukaa kwa gari na kuweka kichwa juu ya. Hapana. It cannot be, and we cannot move as a country anywhere na hiyo kichwa juu ya gari. Na hata naomba Matiang'i akikuja asifanye hiyo siasa ya kichwa juu ya gari.
Hapana.
Ama namna gani? Na kanisa imekuwa huwezi hata weka watu pamoja, ni kanisa tu, kwenda kanisa tu, ukiona wamenyamaza unatoa 20 million.
Tafuta laana.
Hata ukirudishiwa bado unaenda kufanya, hata aibu hakuna jamani.
Hiyo ni laana. Hiyo anachukua tu laana zako.
Hello? Matiang'i ndio anajua, hata wao ukiwauliza hawajui. Kuna damu hapa ilikuwa inaitwa Bonyunyu Dam. Stored. Haijengwi. Pale iliwachwa, hapo ndio iko. Ukitaka mtu atajua ilikuwa ifanywe na nani, pesa itoke wapi, imalizwe ifanye kazi gani, ni nani? Na sio hapa tu, it is across the country. The projects that were started in this country by the government of Jubilee for 10 years, there are so many that only a person mwenye alikaa kwa cabinet na akasikiza na akafuatilia anajua vile zinatakikana kufanywa na where they are supposed to be taken. Sasa hii kitu itasumbua tu, will not reason when you start doing that. Radia, let's finish what we are doing. Kuna damu inaitwa Magwagwa, Magwagwa. Is that the correct pronunciation? Magwagwa Dam. It was also proposed. Imejengwa. Mnafikiri tutajenga kichwa ikiwa juu ya gari? Hata hii chapati mnagojea itakuja kichwa ikiwa juu ya gari?
Hiyo ni uongo.
Hati unajenga Kenya na chapati?
Ametunyang'anya kwa mama.
Si ni madharau kabisa. Na unajua wakati kwetu ile mambo ilisumbua Gachagua ni kwanza alianza kusema ya kwamba watu wa mlima wakiona mchele na nyama wametosheka. Mchele na sasa huyu naye amekuja na chapati.
Hii watu sijui walikuwa na maneno ya chakula na nini kwa kichwa yao.
Hata hatuna pesa ya kununua hiyo unga.
It's a very serious thing. The last mile connectivity inaendelea hapa. Uhuru left the country connected to the tune of 84%. Ile ilikuwa imebaki ni kidogo. Ukitembea hapa utakuta vikingi vya stima vilala kando ya bara. The way they were 2022 ziko pale pale. And then they say they found empty coffers. Empty coffers. Na wakati huo huo unapata empty coffers na unakomboa ndege 100, 200 million shillings ya kwenda na kurudi. Na huku tuambie ulipata nini na umerudi na nini. But the coffers were empty. Ngoja kidogo, tutafika hapo. Tunaelewana? Unasema ya kwamba oh, hakukuwa na pesa. Today, the amount of money William Ruto has borrowed for the last 2 years is 5.2 trillion shillings. 5.2 trillion shillings. Uhuru borrowed 6.9 for 10 years. And you can see what was done. What can you see kutoka kwa William Ruto?
Hakuna. Mungu atalipa hata visasi vitano.
Iko kitu?
Hiyo ni lazima. Atalipa.
Niliona kitu kidogo, nikaona saa ya 500,000, nikaona mchipi, ya, I don't know, it was 200 and something. Tukaona mtu amevaa kiatu,
Imagine gaki. Gaki. Gaki na tunalala njaa.
mchipi, kulikuwa na mchipi almost half a million shillings.
Kwa nini anakonda basi? Ana amani. Kwa nini anakonda? Yajifunge kabisa na anone. Ana amani.
Sisi kwa Kikikuyu tunasema hautasikia, lakini nitakwambia Kikuyu. Indo ciene inoragia itina rimwe.
Tesiene. Hii ndiyo anaelewa.
Ukikula mali ya umma utanona matako moja.
Exactly. Nyange mpaka ikoengere.
Hiyo ndio tunasema. Ukikula mali ya umma unanona matako moja.
Ingine angalie.
Hii propaganda imetolewa ya Matiang'i. And I want you to listen very carefully because you guys must fight it. Na muhakikishe ya kwamba haina popote hapa na Kenya mzima. Hiyo propaganda na ile ingine anataka kufanya kwa mlima ni kuhakikisha kwamba kuna watu ambao wamesimama kule kwa mlima ndio waweze kutoa kura kwa Matiang'i. Na kwa sababu anajua mlima ikiwa pamoja, yule wataunga mkono ndio ataingia State House. Nataka kuwaambia tumemuonea 18. Tumemuonea 18. Watu wa mlima wenyewe ndio waliamua, wakasema vile tunaona William anakuja, anataka kurudisha ile maneno ya 41 against 1. Kwa sababu hiyo, hebu tuondokee. Tuondokee. Aachane na sisi. Na tukiondokea, kuna mtu ambaye anaonekana kwa rahisi na Wakenya mazima. Nani? Fred. Wacha niwaambie ingine, hata wamekubali kusikiza na sikiza na we are still negotiating na listening, hata namba 2 wanataka kuondokea. Are you getting? Si ukora. Wewe huelewi? Umeelewa? Na ndio tunasema sisi tuko na Fred Matiang'i. Wiper wako na Stephen Kalonzo Musyoka. Hii watu wakuja wakae kwa nyumba moja, watuambie wanapanga namna gani hii game ikuishe asubuhi mapema. Hawa hawakusikia.
Mapema sana.
Umesikia?
Yeah.
Hello.